Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu za kimichezo na burudani, ungana nasi kwa kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii upande wa kulia, kisha washa alama ya kengele itakayokuja mara baada ya kusubscribe. Utakuwa wa kwanza kupata taarifa za kila video mpya pindi tu tutakapokuwa tunaziposti kwenye channel yetu, kwa habari zote za kimichezo na burudani, usajili, uchambuzi, True Talk, ukweli unaongea.
Ujambo na karibu sana mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo, mimi nikukaribishe na nikualike katika chaneli yako pendwa kabisa ya True Talk, na hapa huwa tunajadili pamoja na kuzungumza kuhusiana na masuala mbalimbali ya kimichezo, lakini pia kuhusiana na yale yote ambayo yanakuwa yanajiri huko viwanjani, hususan tetesi za usajili, uchambuzi, msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara na pamoja na yale yote ambayo yanahusisha masuala mazima ya kimichezo. Mimi natumia nafasi hii kuweza kukukaribisha pamoja na kukualika mda wangu wa nguvu ambaye ndio mara yako ya kwanza kabisa kuweza kukutana nasi. Tafadhali sana mimi nikusihi fanya kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii upande wa kulia, kisha washa alama ya kengele itakayokuja mara baada ya kusubscribe. Utakuwa wa kwanza kupata taarifa za kila video mpya pindi tu tutakapokuwa tunaziposti kwenye channel yetu. Yako mengi sana ambayo yamejiri huko, lakini hii leo bwana kuna moja kati ya mchezo ambao unatarajiwa kuanza majira ya saa 10 za jioni unaowakutanisha Simba Sports Club na Mashujaa FC, na ni mmoja kati ya mchezo pia muhimu kwa klabu ya wanakwenda Msimbazi Simba Sports Club hawa ambao kwa sasa tunafahamu kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara mpaka hivi sasa namna ambavyo unaonekana, wamecheza michezo 22 wakiwa wameshinda michezo 14, wakitoa sare michezo saba na kupoteza mchezo mmoja, na wana alama 49, ila wanashika nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara mpaka hivi sasa kwenye round hii ya 23. Na Young Africa Sports Club yeye anaongoza ligi kwa sasa akiwa na alama 54 na mara baada ya kucheza michezo 23 akiwa ameshinda michezo 16, akitoa sare mara sita na kupoteza mchezo mmoja. Ana alama 54 akiongoza ligi kwa sasa. Sasa yako mengi sana ambayo natamani tuweze kujadili kuhusiana na hiki ambacho kinaenda kutokea hii leo. Tukiangalia kwa upande wa klabu ya Young Africa Sports Club hapo jana wamepoteza mchezo ambapo waliweza kupoteza mabao 3-2. Ni moja kati ya mchezo ambao kiujumla haukutarajiwa, lakini pia imekuwa ni faida kwa upande wa pili kwa wanakundi wa Msimbazi Simba Sports Club ambao pia kama watachukua alama tatu muhimu kuelekea katika mchezo wa hii leo itawapa nafasi ya kuweza kupunguza lile gap la point, kwa maana ya wakichukua alama tatu muhimu tofauti ya points itakuwa ni alama mbili tu pekee, ambapo watakuwa na idadi sawa ya mechi, lakini pia watakuwa na tofauti ya alama mbili. Kwa hiyo Yanga ataendelea kusalia kunako katika nafasi ya kwanza kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, wakati Simba Sports Club yakishika nafasi ya pili kwenye michuano hii ya NBC Premier League msimu huu wa mwaka 2025-26. Na mabadiliko ya kikosi kwa upande wa klabu ya wanakwenda Msimbazi Simba Sports Club ni hayajabadilika sana kwa sababu mifumo nafikiri mifumo ya kocha ni ile ile ambayo ataenda kuitumia pia, lakini pia inaelekea kuwa mengi zaidi yatabadilika kulingana na aina ya mechi itakavyokuwa inaenda uwanjani. Kwa hiyo kama kutakuwa na mabadiliko mapya zaidi, nafikiri tutajuzana hapa hapa ndani ya True Talk, lakini ni moja kati ya mchezo mkubwa ambao ni muhimu sana kwa klabu ya wanakwenda Simba Sports Club, lakini pia ni mchezo muhimu kwa klabu ya Mashujaa FC kwa sababu ukiangalia kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa hivi sasa namna ambavyo unaenenda, nafikiri pia kwa upande wa Mashujaa FC wao wanashika nafasi ya tisa kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara wakiwa na alama 26 mara baada ya kucheza michezo 22 wakishinda mara tano na kutoa sare mara 11, wamepoteza mara sita. Kwa hiyo unaweza kuona ni moja kati ya timu ambazo pia zina fight kweli kweli, ziko kwenye nafasi ya tisa, angalau ziwe kwenye nane bora kwenye msimu huu hapa. Kwa hiyo unaweza kuwa pia ni mchezo mgumu kwa pande zote mbili, lakini tumeshuhudia hapo jana Yanga akipoteza kwa Dodoma Jiji mabao 3-2 mara baada ya dakika 90 za mwamuzi kuweza kumalizika. Ulikuwa ni mchezo mkubwa kweli kweli ambao Hapo jana umeamua kuwa kumbe hata mkubwa anatakiwa kumheshimu mdogo. Ilikuwa ni surprise kwa mashabiki kwa sababu ni kitu ambacho pia hakikutarajiwa, kwa sababu tukiangalia kwenye rekodi za mechi tano zilizopita Yanga ameshinda mara tano mechi zote, lakini pia naamini kabla, namaanisha kabla ya mchezo hapo jana. Kwa hiyo hakujawahi kuwa na sare yoyote wala hakujawahi kuwa na ushindi wote. Kwa hiyo ilikuwa ni surprise kwelikweli upande wa Dodoma Jiji kuweza kuwachabanga mabao 3-2 da Young Africa Sports Club hapo jana. Kwenye rekodi ya head to head record mpaka hapo jana kuna rekodi inayoonyesha pia kwamba Dodoma Jiji wamewahi hata kutoa sare na Yanga. Wamekutana michezo mitano iliyopita, ikiwa mchezo wa kwanza walicheza tarehe 27 Januari 2026, Yanga alishinda mabao 3-1. Mchezo wa pili walicheza tarehe 22 mwezi Juni 2025 kwenye michuano hii ya NBC Premier League, lakini Yanga alishinda mabao 5-0. Mchezo wa tatu ulichezwa Disemba 25, 2024, Tanzania, mimi ilikuwa ni Tanzania Premier League, NBC Premier League inamaanisha, Yanga alishinda mabao 4-0. Lakini kwa mchezo mwingine wa nne uliochezwa ilikuwa ni Mei 2024, ilikuwa ni tarehe 22 mwezi wa 5, Yanga alishinda pia mabao 4-0. Lakini pia mchezo wa mwisho ulichezwa tarehe 5 Februari 2024, Yanga alishinda bao 1-0. Kwa hiyo ilikuwa ni surprise kweli kweli kwa upande wa Yanga kuweza kupoteza mabao 3-2 hapo jana, lakini hakuna namna. Hivi ndivyo ambavyo tulitakiwa kuweza, I mean, tulitakiwa kuelewa mpira kwamba ndivyo unavyoenenda. Kwa hiyo hata hii leo ndio maana nazungumza pia kuwa kwa mchezo wa klabu ya Simba dhidi ya Mashujaa FC unatarajiwa kuwa ni mchezo mgumu kweli kweli, kwa sababu Mashujaa wao wanashika nafasi ya 9 kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, wakati Simba Sports Club yakishika nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara mpaka hivi sasa. Alama tatu muhimu ni muhimu sana kwa pande zote mbili, lakini pia tusubiri tuone dakika 90 za mwamuzi zitakavyoamua kuelekea katika mchezo wa hii leo kwamba Simba aondoke na alama tatu muhimu ama watoe sare ama Mashujaa FC aondoke na alama tatu muhimu. Ni mchezo muhimu kwa pande zote mbili, kwa hiyo lolote linaweza kutokea mara baada ya dakika 90 za mwamuzi kuweza kutokea. Lakini pia kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara kwenye top 5 ya vilabu vitano ambavyo vipo kwenye renki ya juu mpaka hivi sasa, kama ilivyo ada, Yanga anaongoza ligi akiwa na alama 54, Simba akiwa na alama 49, akishika nafasi ya pili. Lakini pia Azam FC yeye anashika nafasi ya tatu akiwa na alama 43, na Singida Black Stars anashika nafasi ya 4 akiwa na alama 38. Lakini JKT Tanzania yeye anashika nafasi ya tano, anafunga nafasi ya tano bora akiwa na alama 36. Kwa hiyo bado ligi iko kwenye mkiki mkiki kiasi kwamba wanaokimbiza ubingwa hapa, Azam FC hayuko mbali sana pia, lakini pia Singida Black Stars nayo hako mbali sana kimahesabu zaidi, kwa sababu wote wamecheza mechi 23. Lakini ngoja tusubiri tuone muda utakavyotuambia, na ikiwa ni round hii ya 23 mpaka ya 30, kwa hiyo tutaona na tutafahamu nani ambaye ataenda kuwa bingwa. Kwa hiyo tathmini ya namna ambavyo ligi inaenenda mpaka hivi sasa ni kwamba hatuna mengi ya kuweza kuzungumzia, ila ni kutulia tu kimya na kusubiri kila baada ya mchezo dakika 90 za mwamuzi zinaamua kitu gani. Mimi ni Masajina, hii ni True Talk, na hapa huwa tunajaribu pamoja na kuzungumza kuhusiana na yale yote ambayo yanakuwa yanajiri huko viwanjani, na sina jingine la ziada la kuzungumza. Wakati mwema, bye bye.